Bwana, leo hii ni mshike mshike, Devran na Faruk wanazichapa dhidi ya kumgombania bibi Aziza, ila bibi yule anaita tu msaada, jamani, saidieni, saidieni, msaada, msaada. Ila bwana mkubwa Devran anamwambia wewe, huyu ni mke wangu. Huko nako Yavuzi anamchezesha kichapo bwana Jemo, ambaye dogo leo utajuta. Ila mwisho wa siku dogo mtu Zelha anaenda kuita msaada naye kumsaidia kaka yake, ila mwisho wa siku ghafla vum anatokea bwana Yusufu. Yusufu naye akaanza kumchezesha vikombe bwana mzima Yavuzi, naye Yavuzi akazidi kupelekwa kikombe na bwana Hashmit. Nako huko nje baba Jevit naye alishuhudia yule mtu wa Umit alikuwa anaingia ndani, lakini yule mtu wa Umit alikuwa anaongea simu na kina huyu mama yake na Yavuzi. Kisha mama yake na Yavuzi akamwambia twende tukamwoe. Sasa upande wa pili bwana Yavuzi akashikia bunduki wale wote watatu, akamwambia wewe nitao yule bwana mkubwa Jevit aliwahi kufika lile eneo la tukio na kumkamata na kumtupa kwa upande wa chini. Yavuzi bu kwenye ngazi Yavuzi pale pale akazima, kila mtu aliweza kushuhudia. Mama yake na Jevit aliishiwa pawa, kila mtu amekufa, amekufa. Bwana mkubwa Yavuzi hakuweza kusogea, ila dada mtu Zelha alimwambia kaka yake Jemo asishike tena ile bunduki. Huko nako wale wawili bado kwani mtanange mkali. Ila mwisho wa siku bwana Devran anamshikia bunduki Faruk, anamwambia kaa mbali na mke wangu, nimekwambia usithubutu kumsogelea karibu. Ila mwisho wa siku bibi Aziza alimwambia yule bwana Faruk aondoke, nako bibi bwana Devran akamchukua Zelha nini Aziza wake na kusepa naye. Na kwanza kufika ngombe, sikiliza, hakuna china cha kaka zako wala dada zako, tafadhali umeelewa? Bado kidogo tu wanifanye nini mmoja, ambia sikiliza, kwanza ongea taratibu na mimi hasa, utakuwa sasa hivi ufuate vile ninavyotaka. Mwisho wa siku akampeleka mpaka nyumbani. Kufika pale nyumbani, anambia sikiliza, ona nje kwa mara ya mwisho, hutaweza tena kuona hawa watu wako nje. Anambia sikiliza, usithubutu kunitenganisha na ndugu zangu. Sasa kwa upande wa pili, wale watu bwana Jevit waliweza kumdhibiti akina Yavuza, akamwambia Hashmit, hutaki kusema chochote kile kwa dada, kwa mama au kwa mtu yote, umenielewa? Akamwambia sasa kwa nini nilisha mimi mkono mimi? Basi naapia mbele ya Mwenyezi Mungu na Qur'an tukufu, sitaweza kusema chochote. Ile bwana Hashmit akaambiwa aende akamtulize mama asipanic, yani achukulie nomo. Ila mwisho wa siku bwana Jevit aliweza kupiga simu kwa mtu mmoja aweze kumsaidia kitu. Sasa mwisho wa siku bwana ule Aziza alipata ugeni wa pale nyumbani wa wakwe zake. Kufika pale akamwambia kulikoni? Mbona nyumba tafadhali tafadhali? Yule Aziza akamwambia sikiza, muulize mwana. Ila mwisho wa siku ile David akamwambia sikiza mama, nenda mkakae sebeni. Kufika pale ule bwana bibi Aziza akaambiwa aoneshe heshima kwa familia. Ila mwisho wa siku yule bwana mkubwa David akamwambia huyu kakulia mapolini. Sasa David akamwambia mama yake na baba kwamba mbona mcholifanyia, mletea mwanamke wa hovyo. Sasa akafika naye mpaka jikoni. Kufika kwa jikoni anamwambia sikiliza, watakiwa uoneshe ustaarabu. Ila mwisho wa siku akalamba dili, ndio kaongea mkataba, sikiliza, nitafanya kile utakavyo. Naye bwana kwamba sikiliza, basi na utapika na kubusu mikono ya wazazi wangu. Akamwambia nimeelewa. Basi deal deal. Mwisho wa siku afika pale Aziza akaanza kufanya kama vile vile, karibu, niwaletee nini? Mwisho wa siku mama akamwambia hapana, sitaki chochote. Ila mwisho wa siku David akamwambia hivi, sikiza, mimi chai yangu iweke sukari, usisahau hilo.